Baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ulifanyika tarehe 22 Januari mwaka 2025 ambao ulimweka madarakani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kama mwenyekiti, lakini huku John Heche Chacha huyu akiwa makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia walipatikana wenye viti wa jumuiya ikiwemo jumuiya ya wazee, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Sasa kuna nafasi moja ambayo watu wengi wanaitolea macho na ni nafasi ya muhimu sana. Hii nafasi kwa Chama cha Mapinduzi wao huwa wanaita nafasi ya katibu mwenezi siasa na itikadi, ambayo kwa sasa inashikiliwa na Amosi Makala. Kwa Chadema wao wanaita ni nafasi ya mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia kwa maana ya Chadema. Awali nafasi hii ilikuwa inashikiliwa na John Mrema, na nafasi hii kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwanza ukiteuliwa katika nafasi hii unakuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia unakuwa una nafasi ya kuingia katika vikao mbalimbali na kuwa msemaji wa chama hicho na kutoa taarifa pale inapobidi. Sasa kwa sasa nafasi hiyo ilikuwa inashikiliwa na John Mrema. Hadi hivi sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijatangaza ni nani ambaye atafuata au atashika nafasi hiyo ya John Mrema, na taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza ni kama nafasi hiyo hataendelea nayo tena. Nafasi hiyo ya mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kuna watu wawili ambao wanapigiwa chapuo na watu wengi ndani na nje ya chama hicho. Mtu wa kwanza ni kijana Twaha Mwaipaja. Twaha Mwaipaja yeye huyu alikuwa ni katibu wa umoja wa vijana Bavicha wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye yeye aligombea ujumbe wa mkutano mkuu ambapo jina lake lilikatwa katika kamati ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi huo, na alipaza sauti kulalamika, lakini watu wengi pia walisikitishwa na kitendo hicho, na baada ya kukatwa kwake akawa ni mtu ambaye alionyesha moja kwa moja anamsapoti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika mbio za kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Twaha Mwaipaja ukiacha yeye kuwa katibu wa vijana, lakini ni miongoni mwa vijana wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mara kadhaa amekuwa akiandika vitu ambavyo vimepokelewa kwa ukubwa katika jamii, lakini ni mtu anayefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa na uwezo wa kujenga hoja mara kadhaa. Baadhi ya hoja zilizokuwa akizijenga hasa kwenye vyombo vya habari vimekuwa vikitumiwa au zimekuwa zikitumiwa hoja hizo kama sehemu ya rejea ya kuikumbusha serikali ama wale waliokuwa akiwazungumzia kutokana na hoja anazozijenga. Twaha Mwaipaja kwa namna ambavyo ameishi Chadema, amekulia Chadema, watu wengi wanasema kwamba ana uwezo wa kushika nafasi hiyo na kuwa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano, mambo ya nje chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, kutokana na kipindi ambacho amehudumu katika chama hicho zaidi ya miaka 10 akiwa kama kiongozi. Watu wengi wanampendekeza Twaha pia kwa sababu kwa sasa hana cheo chochote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo wanaona ili asipotee katika siasa ni lazima apate nafasi au apate kazi ambayo itamfanya kuwa sehemu ya maamuzi na majukumu ya chama hicho. Ukimtazama Twaha mwenyewe ni kama yuko tayari katika jukumu hilo. Mara kadhaa kupitia mitandao yake ya kijamii alikuwa ndiye mtu wa kwanza kuipasha jamii kile kinachoendelea Chadema kuliko hata aliyekuwa mkurugenzi wa itifaki na mawasiliano ya mambo ya nje ya chama hicho ambaye alikuwa ni John Mrema, ambaye yeye mara zote alikuwa akionekana wakati ambapo labda katibu mkuu anataka kuzungumza na vyombo vya habari ama makamu au mwenyekiti wa chama hicho akihitaji kuzungumza na vyombo vya habari. Alikuwa ni mwandaji wa presi mzuri sana. Watu walimtambua na kumuona katika nyakati hizo kuliko nyakati zozote. Kwa hiyo Twaha kwenda kwake huenda akaleta kitu kipya ambacho kilikuwa hakifanywi na John, na hiyo inaweza ikarudisha morali ya watu kuendelea kuifuatilia Chadema, hasa kwenye mitandao ya kijamii ambayo mara zote yeye Twaha ndo alikuwa akiisimamia, na mara zote Twaha alikuwa akikamatwa, huoni kwenye mitandao hiyo ikifanya chochote. Kwa hiyo kuna uwezekano akipata nafasi hiyo atakuwa ni mwendelezo wa ile shughuli anayoifanya. Lakini mtu wa pili ambaye anatajwa kwa ukaribu na anaelezwa kwamba anaweza akaifanya shughuli hiyo Ni Mheshimiwa Godbless Lema ambaye yeye ana ushawishi mkubwa sana kutokea kanda ya kaskazini, lakini pia alikuwa ni turufu ya muhimu zaidi katika ushindi wa Tundu Lissu. Dakika za jioni, vijana wanapenda kusema wale wanafuatilia mpira wa Tanzania, katika dakika za jioni alihamia katika kambi ya Tundu Lissu na kueleza kwamba anamuunga mkono na kumsupport, na hiyo pia huenda iliongeza 60% za ushindi wa Tundu Lissu, kwa sababu awali watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Wachaga wote wako na Mbowe, Wachaga wote Chadema ni yao, hivyo lazima wamsapoti Mchaga mwenzao. Lakini yeye aliposimama pale Dar es Salaam na kueleza kile ambacho alikieleza juu ya kwa nini anamuunga mkono Lissu, huenda ilibadilisha upepo, na ndio maana hata Mbowe alikasirika kweli kweli. Hadi hivi sasa sidhani kama wanazungumza kwa lugha waliokuwa wakizungumza kabla ya uchaguzi. Kwa nini watu wanasema kwamba Lema anaweza kushika nafasi hiyo? Cha kwanza ni ushawishi wake kwenye mitandao ya kijamii, pia anafuatiliwa sana. Ni mtu anaweza kujenga hoja, ni mtu anaweza kuhamasisha, ni mtu anaweza kutoa taarifa katika namna ambayo yeye ataamua. Anaweza akatoa taarifa ya kuwafanya watu wapunguze munkari au wasifanye vurugu, na hicho kilishawahi kujidhihirisha wakati wa mazishi ya Mzee Kibao kule Tanga. Ni yeye ndiye aliwatuliza wanachadema ambao walikuwa wanataka kufanya vurugu wakati Masauni amefika katika ule msiba. Lakini pia Lema ana silika ya uongozi ambayo hahitaji kuelekezwa cha kufanya, anajielekeza zaidi. Kwa hiyo akiwa katika nafasi hii ya kurugenzi ya itifaki na mawasiliano, mambo ya nje ya Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, ni rahisi kwake kuendeleza kile ambacho pia huwa anakifanya. Lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, hivyo ni rahisi kuingia kwenye vikao na kutoka na taarifa. Na kingine pia, kwa faida ya wasiomfahamu Lema, Lema ni mtu mwenye siasa za hamasa, mwenye silika ya kuwajaza watu sumu, mwenye ushawishi wa kuzungumza jambo. Anaweza akakwambia kwamba nje ni kweupe na ukatoka ukuta ni kweusi, lakini bado ukaendelea kuamini kwamba nje ni kweusi, ni kweupe kama ambavyo yeye amekueleza. Ana namna ya siasa za mahubiri unaweza kusema ambazo ni wachache wamebarikiwa kuwa nazo. Kwanza tumepata uhuru kwa upinzani, unaweza kusema alikuwepo yeye tu Chadema kwa maana ya Lema, lakini mtu mwingine aliyewahi kuwa na siasa hizo labda ni Dr. Slaa, au ni watu ambao wana uwezo wa kukupa hasira ya kufanya maamuzi ambayo ulikuwa hauyategemei kwa kuwasikiliza kwa namna ambavyo atakuhamasisha. Ni watu wenye emotion politics, kwamba anakujaza siasa za kukuhamasisha na kukupa hamasa ya pale unapoona haiwezekani, kukuambia inawezekana, go go, twende twende. Na ndio maana sio kwa ubaya, lakini hata maandamano ambayo yaliwahi kufanikiwa ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo yalifanikiwa katika mkoa wa Arusha kwa ukubwa ambao haukuwahi kufanikiwa katika mkoa wote kihistoria kuanzia tumepata uhuru, yaliongozwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo katika nafasi hii ambayo inahitaji kuzingatia itifaki, lakini inahitaji kuzingatia utoaji wa taarifa za ndani kupeleka nje, huenda akawa ni mtu sahihi sana. Kwa hiyo tutarajie kati ya wawili hawa, kama ambavyo watu wengi wanawataja, kwamba huenda mmoja kati yao akashika nafasi hiyo, na hiyo ikaleta mtazamo mpya na ikaleta sura mpya pia katika chama hicho, katika nafasi hiyo ambayo kwa miaka mingi imeonekana kama ni nafasi ambayo haina umuhimu wowote, na ndio maana hadi hivi sasa hata chama hicho pia bado hakijamtangaza mkurugenzi huyo wa itifaki na mawasiliano na mambo ya nje ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu labda aliyekuwepo alishindwa kuonyesha kwamba hiyo ni nafasi ya muhimu ambayo haihitaji hata siku moja ipite bila kuwa na mtu yoyote. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tuseme tu kwamba nafasi hiyo ya msemaji wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa huenda ikachukuliwa na watu wawili kati ya Twaha Mwaipaja ama Godbless Lema, kwa namna ambavyo watu wengi wanahisi kwamba huenda ikawa hivyo. Japo Lema alishawahi kusema kwamba kuna baadhi ya vitu au vyeo hawezi akavifanya au akatamani kuwa navyo kwa sababu ya uwezo wake anaoujua au anavyojifahamu yeye.
Lakini katika hili huenda akapewa ushawishi, akaambiwa kwamba tuende pamoja, tuvuke pamoja, na hilo likafanikiwa. Endelea kufuatilia taarifa hizi na uchambuzi huu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.